Dada, mbona ulizia nini takataka kama
Hakuna taka. Siku nyingine.
Kwani nini wanachukulia taka?
Hakuna, usikie hakuna.
Ah, sawa.
Ndio hivyo uondoke, hakuna taka.
Sawa. Odi. Wenyewe wapo hapa ama wapo? Habari yako dada?
Nzuri.
Nilikuwa naulizia takataka kama zipo hapa kwenu.
Hapa hakuna taka.
Kuna taka? Ah, sawa basi acha niangalie kwengine kama nilipata takataka kwa sababu riziki yangu leo nimekosa hapa. Haina shida.
Sawa.
Ah, asante.
Sabato ile ya nini ile? Yaani mvulana king'ang'anizi sijapata kuona yani. Hey.
Mwache yule.
Rehema, hizi chupa ilikuwa naanziaga kwa sababu gani? Mimi kuzijua. Akipita huyo Amina au soko kwa tengeneza juisi. Basi tumpe.
Hata hivyo, fikiria nawe.
Lazima.
Yaani tukuje keti hapa na jua hili.
Nakwambia sasa wanishauri vipi mimi?
Mimi hata sina cha kusema hapa.
Manake yani yasumbua yani ile
Nimekwambia yeye mwenyewe haeleweki, hana mbele wala nyuma.
Habari zenu? Habari zenu?
Nzuri.
Nzuri.
Samahani dada zangu, nilikuwa naomba hizo chupa mbili mnisaidie.
Unasemaje huyu? Wasemaje?
Naomba hizo chupa mbili mnisaidie.
Wajikuta.
Wajielewa?
Ah, yaani namaanisha nisaidie hizo chupa.
Nakuuliza swali, wajielewa?
Hapo sasa maanishi hivyo dada zangu, nilikuwa naomba hizo chupa mbili mnisaidie, ona zinini.
Yaani nikuulize swali moja. Unzunguka majumba yote ukakosa watu ama kukosa watu wa kusimamisha mpaka leo kusimamisha.
Ndio nashangaa.
Nilikuwa namaanisha hivi, nisaidie hizo chupa mbili. Mimi hizo chupa mbili ni riziki yangu, au nitaziuza.
Antaribia siku ya leo. Sasa na siku nyingine sasa.
Yaani waliamua kabisa, yani ni kunifanyia hivi kabisa. Lakini uzuri madeni yao ya benki nishalipa, nyumba nishalipa, bado nini? Bado nilipe wafanyikazi ofisini. Sasa ni kitu kidogo sana. Naangalia hapa.
Mama afariki. Yako sawa, hakuna kitu ambacho kimekosekana.
He, mume wangu. Ushaanza kuleta wanawake ndani ya nyumba. Hey, yaani ngoja mvue, maanake siwaoni vizuri hata. Weza niambia huyu nani? Ushaanza kuleta wanawake ndani ya nyumba, si ndio?
Unasubutuje kumwita dadangu mwanamke wangu?
Nisamehe mume wangu.
Heshima ndo umekosa. Yaani umetoka huko kote, umekuja ukaona, hebu angalia hii size, uweza na mwanamke wangu.
Mume wangu nisamehe, sikujua mume wangu.
Yaani ameondoka siku mbili hapo ushasahau ati amekuwa mwanamke wangu tayari. Nitakutia adabu nyingine hujaitiwa hata kama huko uliko huko kwa wazazi wako. Akwenda huko ndani ukatupikie chakula cha mchana. Dada, achana naye tu kali yake. Wewe jinsi uko nyumbani kwa free. Unaelewa? Akikuzengua huko uje uniambie. Unaelewa?
Basi dada, acha nipike hapo nje.
Sawa, lakini ushosha vyombo.
Ndio.
Sawa.
Mambo toto. Mama yupo? Ah, unashinda dada yako mkono ulizataka toto. Ah, sawa, nakusubiri. Oye, vipi kwa ndani? Ah. Asante sana. Ah, pesa. Amesema pesa baadaye. Baadaye tena, unajua mimi nasikia njaa sijapata kamsha kinywa. Amesema baadaye kweli. Sasa ina maana ikifika baadaye basi sawa, haina shida. Alafu mfuko na unahitaji ama? Unahitaji? Acha wewe, mimi wacha nikuendende nao tayari, wacha niende nao poa. Samahani brother.
Bila samani.
Kwa majina yangu naitwa Abdul. Na naishi mtaani mimi, nilikuwa naomba
200? Wewe 200 una pesa za koto mpaka naomba 200.
kwa sababu toka jana sije kula mimi, sijapata riziki.
Angalia bro. Anika angalia. Tafuta hela yako, umesikia? Usisio kuomba omba. Pambana kimwanaume. Umesikia?
Sawa.
Angalia tena angalia. Usiwe kuzoea kuomba watu pesa wewe. Utajaingia matatani siku moja wewe. Utaomba vipi? Utaomba vipi pesa kwanza omba mwanaume mwenzako wewe tayari. Pambana bro, nakwambia wewe.
Halo. Nimekuambia uchukue makaratasi umkabidhi. Mimi siwezi kuja ofisini saa hii. Mimi nisubirini mpaka kesho ndo nitakuja. Mimi naenda nyumbani kupumzika sasa. Na uhakikisha hakuna mtu yote anaingia ofisini kwangu. Sawa? Haya. Huko nyumbani. Naona mwacheza cheza hapo. Basi kuna vizawadi zawadi nimekuandalia hapo. Ah, niambie kama nyumbani. Dadako anaendelea. Hebu niulize, umekula leo?
Hapana.
Basi nenda kwa mwenzako basi mkaweze kula basi.
Sawa.
Mwambie niletee maji.
Sawa.
Nakwambia ona maisha hapa tusome kwa bidii.
Kweli.
Mamako huko hangaika huko atakuja kulipia fees au acheza shule. Ufanye kazi za mwalimu.
Na sasa hivi pia, sasa hivi watu wa siku hizi hawataki kusoma, wanafuata mambo ya mabangi, kuvuta sigara, kuchonga. Sasa yafaa watu wahangaike, wafanye mambo yao, wapate kazi. Sasa hii jua nkali.
Na kuna wengine wanaiba.
Ni kweli, ni kweli.
Mm.
Afu ujiheshimu kutokana na mamako.
Mheshimu, uishi maisha marefu. Uishi maisha marefu.
Mamako akikwambia kitu unajifanya wamjua kama mamako wamfukuza. Sasa hivyo ndio
Hapo hakuna kumtukana mamako.
Ni kweli.
Ni kweli sana.
Hivi wewe kaka, kweli unajua haya maisha mpaka unaambia hao wenzako sijui maisha nikutegemeana?
Kwani uko unaongelelewa wewe? Mbona unapenda kujishukushuku?
Mimi nimekukuta pale ati unaambia wenzako kuhusu maisha. Kweli wewe ni mtu mzima mpaka unajua maisha yanaendelea vipi?
Kwani ulikuwa unaongelelewa wewe? Mbona unapenda kupata maneno ya wavulana? Mbona unapenda kutusengenya pia? Mbona unapenda kutusengenya sana?
Si kuwasengenya, mimi nakuuliza kweli unajua haya maisha?
Hayo ni mambo ya kuvulana, hayafai kupata na wasichana.
Pia sisi wasichana pia tuna hayo maisha.
Sawa. Wewe hujui maisha ni nini, lakini ukijua utakumbuka maneno yako.
Usiniambie mimi, nenda zako huko.
Kaza mtoto wa kike.
Jikaze, jikaze nini? Si ungeanza wewe kujikaza.
Mke wangu, yaani siku hizi kuna mambo yanaendelea sana.
Mambo gani hayo mume wangu?
Unajua pia niko na matatizo yangu, ndio maana ni kazi siku hizi yaani inavyofaa kama zamani.
Sasa mume wangu, mimi ni mkeo, mbona hayo mambo hutaki kunieleza? Mambo gani? Sasa nikikwambia mambo gani, mambo gani hutaki kunieleza?
Yaani hayo mambo ni mazito, nikikuelezea mwenyewe utasikia kulia.
Wifi, hebu njoo mara moja.
Sasa sikiliza.
Shikamoo.
Jambo lenye lanitatiza ni huu mwezi naweza safiri kikazi. Umeelewa?
Sawa.
Mimi naenda kuwatafutia nyinyi. Sasa nikikaa hapa nyumbani nani ataleta chakula? Especially ukiangalia mdogo wangu bado anasoma.
Sawa.
Ningekuwa niko na watoto sawa, lakini bado sijapata watoto. Sasa nashughulikia dadangu.
Na wasafiri lini?
Naweza safiri kama Jumatatu.
Ah, mimi sina la kusema, nakuombea safari njema huko uendako.
Lakini tuseme utamwangalia vizuri ama nitakuja nipate ana matatizo yake tayari
Ah, mume wangu, usinifanye mimi mtoto mdogo. Huyu wifi yangu mimi nitamwangalia kwa kila kitu, na kama kuna tatizo nitakupigia simu, mume wangu kuna hivi na hivi na hivi.
Hiyo ni ahadi umenipa.
Mimi siwezi kukubwaga, maanake wewe huyu ndo wewe na wewe ndo huyu. Sasa mimi nitawezaje kukubali wewe alafu unize
Sasa mbona bado hajafika huyo ndugu yako?
Ah, usiwe na haraka naja sasa hivi.
Sasa hivi nana sisi tutachelewa sasa. Sasa
Ah, njoo keti tungoje.
Ah, sasa mambo pole pole sasa nini baba? Sasa ingekuwa tayari tushafika huko.
Taratibu basi.
Ni hata saa nyingine hata
Vipi? Vipi sasa ulikuwa
sasa angalia. Hao tu sasa tungeteba madakika yote tukungoja wewe. Ah, wewe na hata una tabia za kimama mama. Sasa angalia ile jua lote alafu ati bado anaendelea kulala.
Muangalie.
Dadako yupo?
Una mgoja kama nani wewe?
Mimi dadako ni rafiki yangu.
Ah, basi ni rafiki yako si wewe?
Basi dadako akija mwambie mimi ni mkuja mtafuta, kuna jambo nilikuwa nataka tuongee, wasikie?
Sawa.
Ah.
Sasa wewe usiwe kama wale kakako kimama mama. Kakako kama mama. Wasemaje? Wewe. Kila kwa sababu shamba wewe. Wewe.
Basi vijana kwa sababu yako.
Sasa ndugu yako. Oh, cheki mwambie mwanzo ndugu yako, mwambie cheki mimi nitaja muumiza.
Wewe kaka baadaye kwa nisaidie, waje hapa nichekee.
Yo.
Abe mume wangu.
Unakumbuka kile kipindi nikakwambia nasafiri?
Ndio nakumbuka.
Hiyo ilikuwa si safiri, ilikuwa nakudanganya tu ili mdogo wangu ajue nasafiri.
Ilikuwa nidanganya kivipi?
Kuna jambo wala nitatiza sana. Sisi kwetu tuko watatu. Usione kama mimi ndo wa kwanza. Unaelewa? Sasa kuna mkubwa wangu ambaye ndo nafaa nikamtafute. Ndio maana nikasema nasafiri ili mdogo wangu ajue nasafiri, wala hajui kama kuna chochote.
Sasa mume wangu hapo mimi sikuelewelewi. Waenda mtafutaje kivipi vipi ya?
Itabidi nimtafute sababu mimi siwezi ishi hivi.
Ni mtoto ama afya yake si nzuri ama amepotea ama ni vipi? Manake mimi hujaniambia.
Kuna kipindi wakati tuko watoto baba alinipenda mimi sana kuliko yeye. Unaelewa? Mimi kwa ujumla kuna ile shuleni ile kushika ilikuwa hashiki. Unaelewa? Sasa mimi ndio nilikuwa ndo nashika, nilikuwa napiga mtihani. Ndio ilikuwa hashiki, baba akamfukuza. Unaelewa? Wakati alifukuzwa ndo ule mdogo wangu akazaliwa.
Huyu aka vipi vipi yani? Na yuko huku mjini?
Nasikia yuko huku huku. Nasikia kijana, kuna kijana anaonekana yuko chupa.
Na huna hata picha yake.
Labda picha yake labda akiwa mdogo, lakini kwa sasa
Oe, nini?
Anatoka magetoni nkujanga zangu kulala. Umbwa nini? Oye, jikate, chimba chimba chimba. Chimba chimba. Dunga vitu vyako chimba. Zuchwe. Mtoto antibosi, singizi ushaisha mwanzo. Mtoto wa kiume kudakia dakia kwa watu tu.
Sasa wewe usiwe kama wale kakako kimama mama wale. Kakako mama. Wasemaje? Wewe.
Mimi nimeenda kutafuta kwenu, kumbe umekuja kutulia hapa. Nini mbaya? Si ndio nijibu? Si ndio nijibu? Si ndio nijibu wewe? Wewe kaka, sasa niletea dharau. Hivi unajua maana Freemason? Freemason? Hivi unamaanisha nini kusema Freemason?
Mimi nina kitu nitakwambia, ona haya maisha hapa tusome kwa bidii.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Mamako huko hangaika huko atakuja kulipia fees au acheza shule. Ufanye kazi za mwalimu.
Ni kweli, ni kweli.
Na sasa pia, sasa watu wa siku hizi hawataki kusoma, wanafuata mambo ya mabangi, kuvuta sigara,
Ni kweli.
Ni kweli.
kuchonga.
Ni kweli.
Sasa yafaa watu wahangaike, wafanye mambo yao, wapate kazi. Sasa hii jua nkali kweli.
Na kuna wengine wanaiba.
Ni kweli, ni kweli.
Mambo ya wizi.
Wafaa ujiheshimu kutokana na mamako.
Mheshimu, uishi maisha marefu.
Mtukane mamako.
Uishi maisha marefu.
Sio kajiona wewe ni bosi, wewe
Mamako akikuambia kitu
Ni hivyo.
unajifanya wamjua kama mamako wamfukuza. Sasa hivyo ndo haitakikani.
Afu hakuna kumtukana mamako.
ni kweli.
Ni kweli sana.
Hivi wewe kaka, kweli unajua haya maisha mpaka unaambia hao wenzako sijui maisha nikutegemeana?
Kwani uko unaongelelewa wewe? Mbona unapenda kujishukushuku?
Mimi nimekukuta pale ati unaambia wenzako kuhusu maisha. Kweli wewe ni mtu mzima mpaka unajua maisha yanaendelea vipi?
Kwani ulikuwa unaongelelewa wewe? Mbona unapenda kupata maneno ya wavulana? Mbona unapenda kutusengenya pia? Mbona unapenda kutusengenya sana?
Si kuwasengenya, mimi nakuuliza kweli unajua haya maisha?
Hayo ni mambo ya kuvulana, hayafai kufuatana na wasichana.
Pia sisi wasichana pia tuna hayo maisha.
Sawa. Sasa hujui maisha ni nini, lakini ukijua utakumbuka maneno yako.
Usiniambie mimi, nenda zako huko.
Kaza mtoto wa kike.
Nijikaze nijikazie nini? Si ungeanza wewe kujikaza.
Yaani inavyofaa kama zamani.
Sasa mume wangu, mimi ni mkeo, mbona hayo mambo hutaki kunieleza? Mambo gani? Sasa nikikwambia mambo gani hutaki kunieleza.
Yaani hayo mambo ni mazito, yaani nikikuelezea mwenyewe utasikia kulia.
Wifi, hebu njoo mara moja.
Sasa jambo lenye lanitatiza ni huu mwezi naweza safiri kikazi. Umeelewa?
Sawa.
Mimi naenda kuwatafutia nyinyi. Sasa nikikaa hapa nyumbani nani ataleta chakula? Especially ukiangalia mdogo wangu bado anasoma.
Sawa.
Ningekuwa niko na watoto sawa, lakini bado sijapata watoto. Sasa nashughulikia dadangu.
Na wasafiri lini?
Naweza safiri kama Jumatatu.
Mimi sina la kusema, na kuombea safari njema huko uendako.
Lakini tuseme utamwangalia vizuri ama nitakuja nipate ana matatizo yake tayari yeye mwenyewe.
Mume wangu, usinifanye mimi mtoto mdogo. Huyu wifi yangu mimi nitamwangalia kwa kila kitu, na kama kuna tatizo nitakupigia simu, mume wangu kuna hivi na hivi na hivi.
Hiyo ni ahadi umenipa.
Mimi siwezi kukubwaga, maanake wewe huyu ndo wewe na wewe ndo huyu. Sasa mimi nitawezaje kukujali wewe alafu unitende?
Wewe sasa mbona bado hajafika huyo ndugu yako?
Ah, usiwe na haraka nawe sasa hivi.
Sasa hivi nana sisi tutachelewa sasa. Sasa
Ah, njoo keti tungoje. Ngoja sasa hivi tusubiri.
ah, na sasa mambo pole pole sasa nini baba? Sasa ingekuwa tayari tushafika huko.
Si taratibu basi tulia kaa.
Ah, ni hata saa nyingine hata
Vipi? Vipi sasa ulikuwa
sasa angalia. Ah, tu sasa tungeteba madakika yote tukungoja wewe.
Sasa sikuwa tena.
Ah, wewe na hata wewe una tabia za kimama mama. Sasa angalia ile jua lote alafu ati bado anaendelea kulala.
Twende dada. Oh, hisia basi.
Muangalie.
dadako yupo?
Mbona mngoja kama nani wewe?
Mimi dadako ni rafiki yangu.
Ah, basi ni rafiki yako si uende.
Basi dadako akija mwambie mimi ni mkuja mtafuta, kuna jambo nilikuwa nataka tuongee, wasikie?
Sawa.
Haya.
Sasa wewe usiwe kama wale kakako kimama mama wewe. Kakako
Tajaje kakangu, tajaje
kama mama.
kakangu, tajaje kakangu, tajaje kakangu.
Wasemaje wewe? Wewe. Mimi nakwambia watu shamba wewe. Wewe.
Hadi mapigana kwa sababu yako.
Sasa ndugu yako. Oh, cheki mwambie mwanzo ndugu yako, mwambie cheki mimi nitaja muumiza.
Wewe kaka, baadaye kwa nisaidie, waje hapa nichekee.
Yo.
Abe mume wangu.
Unakumbuka kile kipindi nikakwambia nasafiri?
Ndiyo nakumbuka.
Hiyo ilikuwa si safiri, ilikuwa nakudanganya tu ili mdogo wangu ajue nasafiri.
Ilikuwa nidanganya kivipi?
Kuna jambo la nitatiza sana. Sisi kwetu tuko watatu. Usione kama mimi ndo wa kwanza. Umeelewa? Sasa kuna mkubwa wangu ambaye ndo nafaa nikamtafute. Ndio maana nikasema nasafiri ili mdogo wangu ajue nasafiri, wala hajui kama kuna mtoto.
Sasa mume wangu hapo mimi sikuelewelewi. Waenda mtafutaje kivipi pia?
Itabidi nimtafute sababu mimi siwezi ishi hivi.
Ni mtoto ama afya yake si nzuri ama amepotea ama ni vipi? Manake mimi hujaniambia.
Kuna kipindi wakati tuko watoto, baba alinipenda mimi sana kuliko wewe. Unaelewa? Mimi kwa ujumla kuna ile shuleni ile kushika ilikuwa hashiki. Umeelewa? Sasa mimi ndio nilikuwa ndo nashika, nilikuwa napita mtihani. Ilikuwa hashiki, baba akamfunza.
Wakati alifukuzwa ndo ule mdogo wangu akazaliwa.
Huyu akaa vipi vipi yani? Na yuko huku mjini.
Nasikia yuko huku huku. Nasikia kijana mwingine, kuna kijana anaonekana yuko chupa.
Na huna hata picha yake.
Labda picha yake labda akiwa mdogo, lakini kwa sasa
Oh, nini? Anatoka magetoni nkujanga zangu kulala. Umbwa nini? Oh, jikate, chimba chimba chimba. Chimba chimba. Dunga vitu vyako chimba. Zuchu wewe. Kutosha ntibosi, singizi ushaisha mwanzo. Mtoto wa kiume kudakia dakia kwa watu tu wewe.
Sasa wewe usiwe kama yule kakako kimama mama yule. Kakako mama. Wasemaje? Wewe?
Mimi nimeenda kutafuta kwenu, kumbe umekuja tulia hapa. Nini mbaya? Si ndio nijibu? Si ndio nijibu? Si ndio nijibu wewe? Wewe kaka, sasa niletea dharau. Hivi unajua maana Freemason? Freemason? Hivi unamaanisha nini kusema Freemason?